Vipi mtazamaji wa Loleza TV, karibu katika kipindi chetu cha Kitchen Party. Nafurahi kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia vipindi vyetu, na siku ya leo tunaenda kujibu swali kutoka kwa mtazamaji, na nimekuletea hapa mtaalamu ili aweze kukujibu lile swali ambalo umeliuliza wewe mtazamaji. Karibu Clemence Mwandambo.
Asante sana Queen Edward.
Ya mtaalamu, ni swali limeulizwa kutoka kwa mtazamaji. Yaani kuna mwanamke huyo ameolewa, mume wake ni mfanya nani, ni mjasiriamali, anatengeneza sabuni na mafuta. Sasa yeye ni mama wa nyumbani, alikuwa anaomba ushauri ajishughulishe na shughuli gani?
Okay. Asante sana Queen Edward.
Yes.
Kwa hiyo mume anajishughulisha na kutengeneza vitu vidogo vidogo, sawa?
Ujasiriamali. Yes. Yeah.
Alafu mwanamke ni mama wa nyumbani.
Yeah.
Sasa ni kwamba amepata mwamko kwamba aanze kujishughulisha.
Yes.
Sasa haelewi afanye shughuli gani na hajasoma.
Yeah, hajasoma.
Okay. Basi ni kitu kidogo sana. Lakini okay, kwa sababu amesema ni shughuli gani na mimi siko, yani sina uwezo wa kusema shughuli gani inamfanya inamfaa afanye.
Yes.
Kwa sababu kwanza simfahamu vizuri. Sifahamu vipawa vyake. Sawa sawa.
Yes.
Lakini bado hawezi kufanya shughuli, hawezi kukosa shughuli ya kuifanya. Lakini cha kawaida ili binadamu ujue nini cha kufanya, ni lazima uangalie karama au wito ulionao ama Mungu amekupa.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Unajua watu tuna karama za aina mbalimbali za kufanya. Mwingine ana wito wa ualimu, mwingine ana wito wa kitu fulani, mwingine kitu fulani, mwingine, kila mtu ana karama yake ambayo Mungu amempa.
Yes.
Sawa sawa. Lakini sasa kwa huyu mwanamke, unajua mimi pia nina imani yangu kwamba mwanamke aliumbwa kwa msaidizi wa mume.
Mm.
Sasa kama mume wake anajishughulisha na shughuli mbalimbali, sioni kama kuna sababu mwanamke kufikiri nini afanye yeye kama yeye. Kama kuna maelewano katika nyumba yao, yani mke na mume, maelewano yako vizuri, kinachotakiwa mwanamke afanye juu chini kuinua pato la mume wake, kwa sababu mume wake tayari anajishughulisha na shughuli anazofanya mume wake ni za mikono, sawa?
Mm. Mm. Yes.
Sasa mimi nafikiri katika umuhimu ni kwamba mwanamke ajenge nyumba yake, ajenge ndoa yake. Kwa lugha nyingine ni kwamba ajishughulishe na shughuli za mume wake, wasaidiane. Ina maana kama mume wake alikuwa anazalisha miche labda 60 kwa siku ya sabuni, wakifanya kazi kwa pamoja watakuwa na uwezo kuzalisha hata miche 150 au 200 kwa siku moja, wakiwa wanafanya kazi pamoja.
Pamoja.
Unaona eh?
Mm.
Yaani hicho ndio jibu langu hasa kwa huyu mtazamaji, ni kwamba anatakiwa ni kufanya shughuli ya mume wake. Unajua Mungu aliumba watu wawili pamoja, na pia kwa kufanya shughuli kwa pamoja watajikuta pia wanajenga hata umoja wa ndoa yao.
Mm.
Ndoa yao inazidi kufanya nini? Kuimarika.
Kuimarika.
Yaani kwamba Mungu alipomuumba pale kuwa msaidizi wa mume wake, sasa pale ndio usaidizi unapokamilika. Kwa sababu ikiwa mwanamke, tufanye mfano, mwanamke amefungua saluni, mume wake anajishughulisha nyumbani, mume wake atahitaji support, atahitaji labda ikiwezekana biashara kama inakuwa aajiri watu, sawa?
Mm. Mm.
Sasa anahitaji kuajiri watu wakati tayari ana nguvu kazi ndani kwake. Anapa nguvu kazi mojawapo ni nani?
Mkeo.
Ni mke wake. Na pia ataajiri watu, ataingia hata wasichana wengine watakaojishughulisha na mume wake, watafanya kazi na mume wake, sawa?
Mm. Mm.
Na matokeo yake, unajua sitaki kusema sana, lakini vizuri mwanamke ailinde nyumba yake kwa kufanya shughuli za mume wake.
Okay.
Na haya nimeona yamefanikiwa sana. Imefanikiwa sana.
Mm.
Kwa mfano hapa Mbeya, sawa? Mimi nimeona mfano mzuri sana Wakinga. Wakinga unakuta dukani wanafanya kazi mke na mume, na biashara zao zinaenda vizuri sana.
Na mume. Mm.
Kwa unakuta mwanamke anakaa dukani toka asubuhi mpaka jioni, na mume anakaa dukani, mume anaenda kuchukua mzigo analeta dukani, anachukua mzigo analeta. Na wale watu nimeshangaa wana uelewano wa kiwango cha juu sana.
Mm.
Yaani wanapatana vizuri mno. Ina maana siri zote za biashara wanazijua. Na nimesikia mtunzaji mkuu wa fedha ni mwanamke.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo ni wanawake waaminifu sana. Sasa nilikuwa nataka kumshauri mwanamke kwamba kama kuna uwezekano ni vizuri aweze kustiki na mume wake. Na mume wake bahati nzuri shughuli zake anazifanyia nyumbani.
Sawa? Kwa hiyo pale pale nyumbani wote washughulike, wakamatane pale, na hii itasaidia hata kuimarisha ndoa yake.
Mm. Mm.
Yaani ndoa yake itakuwa ni nzuri kabisa kabisa. Lakini sasa let's say unataka kufanya shughuli kama sio saluni, labda unataka kufanya shughuli, labda unataka kusafiri kutoka Mbeya kuelekea Lusaka, unajumua vitu Mbeya unapeleka wapi?
Mm. Lusaka.
Mfano, au unajumua vitu Mbeya unapeleka Mbeya, na unapeleka Malawi mfano. Sawa, unasafiri au unatoka Mbeya unaenda Dar es Salaam. Mwanamke unasafiri, unamwacha mume wako anajishughulisha nyumbani. Sisemi kwamba ni vibaya, wala sio vibaya, ni vizuri tu kama wito wake utamtuma katika kusafiri katika biashara, lakini mara nyingi shughuli za kusafiri kama hizo wanazimudu watu wachache sana. Katika wanawake 100 wanaozimudu hawawezi kuzidi 10.
Why?
Unajua mwanamke ni kivutio cha watu popote alipo. Sasa ni kivutio cha watu popote alipo.
Mm.
Kuna wanawake wengi atakuwa kwenye usafiri, anaweza kufika guest, watu wakalipia guest. Anaanza kujenga company zingine nje ya mume wake. Sawa? Anaweza akafikia hoteli, watu wakalipia hoteli. Kuna watu watakunywa naye soda. Zitakuwa ni company zingine ambazo sio mume wake. Kwa mume wake yuko nyumbani ana pack vitu, anaenda kutafuta soko. Hata mtu wa kumsaidia hayupo. Mwanamke amesafiri wiki, wiki mbili hayupo. Anarudi anajumua mzigo, anapanda gari anaondoka, au anapanda ndege anaondoka. Hivyo hivyo ni mtu wa kusafiri. Alafu mume wake. Kwa ni vizuri wazo langu. Ndio maana sana narudia kwamba si vibaya, isipokuwa mtu wa kujenga naye umoja ni mume wako. Mtu wa kujenga naye ndoa ni mume wako, kwa sababu mtu ambaye mnaweka viapo kwamba tutakuwa wote maisha yote ni huyu mume wake. Kwa hiyo huyu mtazamaji kama anatazama TV kwa sasa hivi, ushauri wangu mkubwa ni kwamba ambatane na mume wake, ambatane na mwenzi wake katika hizi shughuli ambazo mume wake anazifanya, naye hafanyi shughuli hizo hizo.
Mm.
Maana ingekuwa mume wake ni mwalimu, huwezi kusema na mimi nikawe mwalimu.
Okay. Mm.
Au mume wake ni askari polisi, huwezi kusema na mimi nitaenda ofisini kwa mume wangu. Lakini kama mume wake ni mjasiriamali nyumbani, anatengeneza vitu nyumbani, sioni sababu ya mwanamke kutafuta ulimwengu mwingine nje ya ulimwengu wa familia yake, kwa sababu shughuli ya mume wake ni shughuli ya familia.
Mm. Yes.
Na mpaka sasa mume wake anatafuta, analea watoto, analea mke wake, anaelea nyumba yake.
Mm.
Sawa? Kwa kilichopo mwanamke ni kupush, kusaidia ile kazi ya mume wake.
Yes. Okay.
Na katika kusaidia kazi ya mume wake, anaijenga ndoa yake, anaijenga familia yake. Unaona?
Yeah.
Ndicho kitu ambacho ningependa sana kama wazo kuu kulipeleka kwa mke wake. Kwa sababu unajua mnapoenda katika miendo tofauti, safari tofauti za maisha, uwezekano wa kufika pia mahala mko na maamuzi tofauti ni mkubwa, na pia uwezekano wa kujenga ufa wa ndoa ni mkubwa. Kwa sababu wewe kama wewe hapo ulipo Queen, unaposafiri, wewe Queen ni mke wangu, unasafiri.
Mm.
Mimi nilikuona ndio maana ukaishi na mimi. Sawa?
Mm.
Sasa unapoenda huko kuna wengine wataanza kukuona, wataanza kutupa karata zao.
Kwa maana hiyo nataka nisisafiri.
Mimi kwa mawazo yangu, samahani kidogo, sisemi kusafiri ni vibaya, ila kwa mawazo yangu ni kwamba kuna uwezekano nafasi ya kupasuka nyumba ukatokea.
Ah. Mm. Usafiri.
Kwa sababu unaanza kutengeneza uhuru wa maisha yako nje ya uhuru wa maisha ya familia. Sio kwa sababu ya wivu.
Unakuwa uko karibu na familia yani.
Unakuwa hauko karibu na familia. Na kama yani, nafikiri umezungumza pointi nzuri sana. Watoto wanamhitaji mama. Baba pia anamhitaji mama. Unajua mwanamke kwenye nyumba, unajua mwanamke alivyoumbwa, nilikuwa napenda kurudia, ni kama ardhi. Anategemewa na wote wawili. Baba anamtegemea, watoto wanamtegemea mwanamke.
Unamtegemea. Yes.
Sawa?
Yeah.
Mtoto anapolia unamnyonyesha, na mimi nalilia cha kwangu, samahani kidogo. Sawa?
Eh.
Kwako wewe mwenyewe mwanamke, mtoto analilia cha kwake na mimi baba nalilia cha kwangu. Kwako wewe mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri mwanamke usiwe mbali sana makazi yako. Ni afadhali kama ni mwalimu utaenda kufanya kazi mahali fulani, askari utafanya kazi mahali fulani.
Sasa napangiwa Dodoma, mimi niko Mbeya, inakuwaje?
Ni maisha ya kisasa, hayakwepeki. Wapo watu wengi, kwa mwanamke anafanya kazi Mtwara, mwanaume anafanya kazi Arusha. Lakini sasa jinsi wanavyoishi wanajua wao.
Nafikiri ni maisha ambayo wamekubaliana, lakini mimi ningependa sana mke na mume wasikae mbalimbali. Kwa sababu mimi mwenyewe hapa nilipo kama mwanaume najikuta siwezi nakaa mwezi sijamuona mke wangu. Kwanza wiki tu ni ndefu sana. Wiki tu kukaa ni ndefu sana. Ndio maana nasema nashauri mke na mume kama kuna uwezekano wawe pamoja, wasikae mbalimbali. Kama haiwezekani basi hakuna jinsi, inabidi iwe hivyo. Lakini kwa tusije tukatoka ndani ya nje ya mada. Ni kwamba kwa huyu mwanamke nasisitiza jambo bado kwamba ni vizuri afanye kazi na mume wake. Kuna faida kubwa sana, wanaijenga ndoa yao kuwa sawa sawa. Ni rahisi kushauriana kama biashara inayumba au inakuwa. Ni rahisi kuzungumzia watoto wao watakavyokwenda. Mume anatoka anaenda kutafuta soko, anarudi, au anapeleka bidhaa kama ni madukani, supermarket, huku mwanamke anatengeneza vile vitu. Kwa hiyo inapendeza sana kama mume na mke watakuwa na muungano katika utafutaji. Nimetoa mfano wa wenzetu wa Kinga, napenda sana utamaduni wao, ni mzuri mno. Unajua lengo la ndoa ni umoja. Lengo la ndoa ni kuwa pamoja mke na mume. Lengo la ndoa sio separation, utengano, kwamba mwanamke kule, mwanaume kule, ni kila mtu kule, wanaishi kwa simu. Yaani hapo katikati, mimi nikwambie kitu kimoja. Ukikuta, mimi siamini kwamba mwanaume anakaa miezi mitatu hajaonana na mke wake, kisa anafanya kazi Mtwara, ng'ombe.
Ndio.
I say. Siko kwa ajili ya kuvunja nyumba za watu. Isipokuwa ninaamini lazima kuna anayeliwaza katikati.
Mtaalamu, umesema hivi safari kwa mwanamke inakuwa ni mbaya, inaathiri familia in short. Na je, kwa mwanaume, hasa wale wanaume ambao wana masafa marefu, anaenda Kongo anakaa miezi 3, anaenda huko Msumbiji anakaa miezi 4. Kwani kwa wale wanaume inakuwaje kwa familia zao?
Ndio maana nikwambia kwamba mimi ndio maana nasema nini? Separation, utengano sio mzuri. Kama inabidi iwe hivyo, hakuna jinsi. Kama nilivyozungumza toka mwanzo. Mimi ningependa sana ndoa ya watu wanaoishi pamoja. Unajua kuna mfumo mwingine wa maisha, hakuna jinsi watu wanafanya nini? Wanasafiri.
Wanasafiri,
Sawa, hakuna jinsi watu wanasafiri. Sawa. Sasa tuseme mtazamo wangu mkubwa, ni vizuri kuwa na mfumo wa maisha unaojenga nyumba kuliko mfumo wa maisha mfumo hatarishi. Ingawa mnaweza mkaa pamoja bado kukaa na kubomoka kwa nyumba. Lakini naangalia hapa kwamba kitu gani ambacho ni hatari zaidi. Yaani kukaa mbalimbali ni hatari zaidi kuliko kukaa karibu.
karibu.
Unajua mkikaa karibu hata kama mtu ni mharibifu.
Unamjua tu.
Yaani unajua kwamba huyu tu ni mharibifu tu tangu azaliwe. Huyo kumzuia ni vigumu sana. Lakini mnapokuwa pamoja kunakuwa na uoga wa aina fulani.
Yes.
Pia kunawafanya watu muwe karibu zaidi na dhamiri zinakuwa pia karibu zaidi, tofauti na watu ambao wamekuwa mbalimbali. Sawa. Kwa hiyo mimi si entertain mwanaume au mwanamke, ingawa naamini jambo moja, ni rahisi mwanaume kutoka kuliko mwanamke, lakini still ningependa wote wawili wawepo.
Mwanamke. Okay.
Yeah. Tuseme jibu kwa mtazamaji ni moja tu, kwamba afanye kama kuna uwezekano afanye shughuli za kumsaidia mume wake.
Okay.
Hiyo ndio hoja yangu kubwa.
Nadhani mtazamaji ameshapata jibu lake.
Ya sasa.
Nashukuru mtaalamu.
Kwa ujumla tunakaribisha maswali. Yaani unapoangalia YouTube LOLEZA TV, sawa, kuna sehemu ya maoni pale chini, comments.
Okay.
Wewe andika swali lako pale chini, tukishaliona tutalijibu kwenye kipindi.
Sawa kabisa.
Yeah.
Ndugu mtazamaji, natumaini swali lako limejibiwa vizuri na mtaalamu. Na huu ndo mwisho wetu wa kipindi chetu cha Kitchen Party kwa siku ya leo. Sikuwa peke yangu, nilikuwa kama kawaida na mtaalamu wangu hapa Clemence Mwandambo. Langu jina Queen Edward. Bye bye.